المعبود في كل زمان والموجود في كل زمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا معاشر المسلمين، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة، الآية. ويقول أيضا: أولئك الذين يدعون ويبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب إلى الله، الآية. وقال أيضا: ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Ahbabi fillah, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kurudisha shukrani za dhati kwa Mola kwa kusema alhamdulillah kwa neema kama hii ambayo kwamba Mola ameweza kutupa kwa taufika ambayo kwamba wengi wetu hawakuweza kuipata. Ikhwa al-amajid, leo tutaangalia moja katika njia ambazo kwamba ni miongoni mwa njia ambazo kwamba sisi twapaswa kuziandama. Miongoni mwa njia hizo ni kwamba leo kila mmoja wetu ataka kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, ataka kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini je, sisi sote tunazo ndimi za kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala tukamwambia ya Rabb, ewe Mola, tukidhie haja zetu? Na je, sote kila mmoja wetu anayo nguvu ya kwamba akiinua ulimi wake akamwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi iqdi hajati, anaweza kukidhiwa haja zake? Masala kama haya lazima tujiulize. Ikiwa mimi siwezi kumwelekea direct Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, nitafanya nini ili dua yangu iwe ni makubuli mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kitu gani ambacho kwamba nikikifanya dua yangu itakuwa ni makubuli kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ni jambo gani ambalo kwamba mimi nitakapolifanya nitakuwa dua yangu itakubaliwa? Ndipo unapoisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundisha kwamba ikiwa mimi na wewe Hatuna ndimi za kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukamuomba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati kama ule ule pale pale akatujibu, ametuonyesha tufuate njia gani. Mwenyezi Mungu ametupa plan B. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Kwanza mcheni Mola Subhanahu wa Ta'ala, kisha mutake wasila katika huko kumcha Mwenyezi Mungu. Ikiwa huna nguvu ya kuweza kumcha Mola, basi tafuta wasila, kitu ambacho kwamba kitakupeleka katika takwa Allah, njia ambayo kwamba msaada ambao kwamba ndio utakao kupeleka katika takwa Allah. Na taban tunaporudi hii wasila tunayoizungumza sisi hapa, ambayo ndiyo mada yetu tutakayokumbushana leo. Leo hii mtu atakuja kwambie haifai kutawassal kwa mtu mwema, haifai kutawassal kwa kitu kwa jambo jema, haifai kutawassal kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, Qur'ani imesema uongo? Taban utakuta Qur'ani haijasema uongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, ajua kwamba mimi na wewe hatuzijui njia za kutupeleka katika takwa Allah. Alwasila, maulama almufassirun wasema wabtaghu ilayhi alwasila ij'alu rasulallahi huwa alwasilatu ila Allah. Maulama wasema mjaalieni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye atakayekuwa ni wasila baina yangu mimi na wewe, baina yangu mimi na Mwenyezi Mungu, baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa yeye ni wasila. Wasila kivipi? Ni wasila wakati utakapomsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukamtambua na ukayafuata, basi hapo ndio utakuwa umeipata ile wasila ya kufika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wabtagu ilayhi alwasila, ay ij'alu qira'ata wa tafahum ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam innahu wasilatun ila rabbil malakuti samawati. Je, suali mtu atajiuliza, wasila kama hili imetajwa ndani ya Qur'ani? Hiyo hii ni aya tulisoma, wabtaghu ilayhi alwasila. Mwenyezi Mungu hakukoma, asema ulaika alladhina yad'una rabbahum, hao ambao kwamba wanamuomba Mwenyezi Mungu. Kuna nini? Mbona ataje hivi? Wayabtaghuna ila rabbihim, na wanataka kwa Mola wao alwasila, yani wamuomba Mola na wanataka kwa Mola alwasila, wasita baina yake mwenye kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani baina ya mja na Mola wake lazima kuweko na wasila. Tunapozungumza haya, msome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa analetewa wahi, wahi ule haukutoka direct kwa Mwenyezi Mungu na kushuka kwa mtume, kulipita wasila. Utakuta kulitumika wasila baina ya Mungu na mtume, alikuwa yuko Jibril.
Jibrili huchukua kwa Mwenyezi Mungu akaleta mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe atufundisha kwamba ikiwa huwezi wewe kumwelekea Mwenyezi Mungu direct, kwa sababu kila mmoja ana dhurufi zake na kuna wengine hatuwezi kumlekea kwa ndimi zetu, kwa nyoyo zetu, tufanye nini? Tuchukue wasila wa jambo lolote zuri au mtu yoyote nzuri au kwa watu wowote. Yeye mwenyewe atufundisha akisema hivi. Al-Imam Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen katika kitabu chake ambacho huitwa Az-Ziyaratu asema maulama wamefanya ni sunna, si lazima la, lakini haujakatazwa kulifanya jambo la alwasila kupitia wewe kwa jambo lolote, ima ni mtu mwema au ni kitu chema ulichokifanya au ni kupitia tena. Asema ikiwa ni katika familia ya Bwana Mtume basi ni afdal, yani ni maana ni bora zaidi. Al-Imam An-Nawawi mwenye sharhi ya Ar-Riyadh Salihin, kitabu chetu ambacho hutegemewa sana, asema vile vile kwamba ni bora na ni sunna mtu ikiwa yeye hawezi kulekea direct, ajiona mimi siwezi kumlekea Mwenyezi Mungu, atafute wasila, na yeye atilia nguvu akisema ikiwa ni katika watu bora, kila anapokuwa ni katika aqarib za Bwana Mtume Muhammad, basi ni bora zaidi kushinda mengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuonyeshe kwa sampuli kama hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba zake kwamba itakuja watu, utakuja msafara kutoka sehemu za Yaman. Msafara huo kuna bwana mmoja akija, nyinyi mtamdharau, mtamuona si chochote, mtamuona si lolote, mtamuona ni mtu mchafu mchafu, ni mtu hafai katika jamii. Mtu huyo aitwa Uwais ibn Amir. Atakayediriki kumpata mtu huyo, basi na amwambie amuombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Asema mtu huyo Uwais ni mtu ambaye alikuwa na wazazi wake, akabahatika kulelewa na mzazi wake mmoja, mmoja akifariki, lakini katika umri wake wote alioweza kuishi na mzazi wake hakuwahi kumwambia mzazi wake kalima ya ufi, kinyume na sisi. Kinyume na sisi, mzazi akikutuma huku naye asumbua. Lakini huyu Uwais ibn Amir, au kwa lugha nyingine Uwais al-Qarni, Mtume Muhammad asema huyu bwana miaka aliyoweza kuishi hakuwahi kumwambia kilima, hata kumwambia mamake hakuwahi. Kumaanisha kwamba huyu bwana ni mtu mwema, akienua mikono yake kwa ule wema aliokuwa akimtendea mamake, akimwambia ya Rab, Mwenyezi Mungu, pale pale dua ile ni makbul, haifungiwi mlango, inakwenda moja kwa moja. Sayyidina Umar katika khilafa yake akaweza kudiriki, akawa kila msafara unaoingia sehemu za Madina huenda akawauliza, afikum Uwais ibn Amir? Akiambiwa la, hungojea. Akipata msafara mwingine akaenda, mpaka siku moja ukaingia msafara ukaja kwa Maansar, akawaendea akawauliza, afikum Uwais ibn Amir?
Akaambiwa naam. Wamuona yule bwana alokaa kule, yule mchafu mchafu yule, huyo ndio Uwais. Basi aonekana Amirul Mu'minin, gavana wa Waislamu, anakwenda mpaka kwa Uwais ibn Amir, anapiga magoti mbele yake, mpaka wale watu raia wake wanashangaa, wale waliokuja pamoja naye wanamshangaa, huyu ni Amirul Mu'minin, mbona apiga magoti kwa mtu kama huyu? Amuuliza, anta Uwais ibn Amir? Amwambia naam. Anta kunta indaka maradhul baras? Amwambia naam. Fashafit? Amwambia naam. Illa mawdhi'a dirhami, isipokuwa mahala kidogo ambayo ni kama kijishilingi. Amwambia naam. Amwonyesha hii ni hapa. Amwambia hakika inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man adraka Uwais ibn Amir falyastaghfir minhu, mwenye kumpata Uwais ibn Amir basi na atake kuombewa msamaha na yeye. Na mimi leo hii naomba wewe uniombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwaisul Qarni amuuliza, mimi hivi nilivyo, uchafu huu nilionao, naweza kukuombea wewe Amirul Mu'minin? Amwambia, mimi haya ni maneno nimeyapata kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, leo siondoki mpaka niombee msamaha. Uwaisul Qarni ainua mikono amwombea Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Nini tunachokipata hapa? Kuonyesha kwamba yawezekana wewe na mimi na mwingine tukamwambia mtu akatuombea. Yule hatumfanyi kwamba twamuomba yeye, la, innahu wasilatun minna wa rabbuna, yeye ni wasila wa kutuunganisha kati yangu mimi na wewe na Mwenyezi Mungu, kwa sababu na maneno mshairi yasema, inna lillahi ibadan idha ruu ru'ya Allah, Mwenyezi Mungu anawaja katika ardhi kama hii. Zamani wanapoonekana huonekana Mola Subhanahu. Kuna waja ukitizama hivi waona nuru iliyojaa kwa waja kama wale. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Sayyidina Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab asema, siku moja tulimwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana mmoja alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, na akampata Mtume yuko juu ya mimbari, ni siku ya Ijumaa, amwambia ya Rasulullah, halakat amwaluna wa halakat kulla shay'in. Amwambia Rasulullah, kila kitu kimekwisha, chaka kimezidi, njaa imezidi, matatizo yametuzidi. Ud'u Allah lana, tuombee Mwenyezi Mungu atunyesheleze mvua ya rehema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ainua mikono. Rawi wa hadithi kama hii asema Mtume Muhammad ainua mikono mpaka waonekana weupe wa makwapa yake. Mtume Muhammad asema alipoinua hakuna kiangazi cha jua, hakuna wingu, lakini kuinua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda mchache kukafunga mvua mara moja hiyo, mpaka ikawa hatuonani. Mvua ikashuka wiki nzima, Ijumaa mpaka Ijumaa. Asema akaja tena Ijumaa iliyofuatia, ya Rasulullah, mvua imekuwa ni nyingi, mali yaenda vile vile. Amwambia tuombee Mwenyezi Mungu angaa aipunguze. Mtume Muhammad ainua mikono aiombea mvua ya pungua.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuonyesha kwamba alwasila, kuna watu ambao kwamba wakimwinulia mikono Mwenyezi Mungu akamwambia ya Rabb, hao dua hairudi. Hata sisi wenyewe wako baina yetu sisi ambao wakimwambia ya Rabb, dua hiyo ni makbul, hairudishi. Sayyidina Anas ibn Malik asema siku moja tulipatwa na chaka, yani ukame wa hali ya juu. Wakati hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashafariki, wakaenda mpaka kwa ammi yake Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib, wakamwambia kunna nastasqi bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ya rab wal ana nastasqi wa natawassal wa natashaffa bi ammi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Angalia wasila wanayoitumia, wasema ya Rabbi, tulikuwa tukipatwa na matatizo twaja kwako, twatawassal na Bwana Mtume, utusaidie, utuondoshee shida, balaa, matatizo. Lakini leo Mtume hayuko, aliyoko ni ami yake. Hatujachoka, twatawassal kupitia ami yake Mtume, aqarib za Mtume Muhammad. Maneno ya Saleh Al-Uthaymeen kwamba ikiwa ni mtu wa karibu wa Mtume waweza kutawassal naye, asema tatawassal na ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yawezekana kutawassal na yafaa, haina makosa na haina mushkili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie, walau anna idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwaban. Walau annahum, law hawa viumbe hawa waja, idh dhalamu anfusahum, watazidhulumu nafsi zao, watafanya makosa, wakafanya ya kufanya, lakini wakatambua, wakaelewa kwamba walioyafanya ni makosa. Jauka ya Muhammad, wakaja mbele zako wewe. Wanaenda kwa Mtume Muhammad kufanya nini? Fastaghfirullah, wakaomba msamaha kwa kutaka wasila kupitia wewe Muhammad. Wastaghfara lahum rasul, Mtume akawatakia msamaha. Lawajadu llaha tawwaban rahima, watampata Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwasamehe. Ndipo utakuta watoto wa Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wassalam walipoyafanya walioyafanya, walirudi kwa baba yao wakamwambia, ya abana astaghfir lana. Angalia, kwani walikuwa hawawezi kumwelekea Mwenyezi Mungu wakamwambia ya Allah istaghfir lana, ighfir lana? La, waweza, lakini wameitirafu makosa waliofanya na wakatambua kwamba sisi hatuna ndimi za kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hivi hivi, ila tuwe na wasila. Wasila yetu ni baba yetu. Kwa hivyo wakamwendea baba yao wakamwambia, ya abana astaghfir lana, yewe baba yetu tuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Malizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuonyesha kwamba hata kutawassal kwa jambo jema ulilolifanya na Mwenyezi Mungu atakuondoshea matatizo yako, yawezekana. Atupa habari Anas ibn Malik asema, intalaqa thalathu nafari mimman kana qablakum, waliondoka watu watatu katika umma waliopita, wakaenda wakaingia Katika pango usiku ulipowazidia, walipolala pale, pango lile likashuka jiwe kubwa likaziba mlango. Wakiamka asubuhi yake, wataka kutoka hawawezi kutoka. Wakaangaliana, jamaa, tufanye nini? Kila mmoja afikiria tufanye nini. Mmoja akapawa ilhamu, kawaambia wenzake, jamanini, sisi hapa tumeingia, lakini kutoka ni matatizo. Kwa hivyo lan yanjua ahadun minkum illa bisalih a'mali, hakuna atakayeokoka katika pango hili akaweza kutoka isipokuwa kila mmoja atawassal kwa Mwenyezi Mungu kupitia yale mema aloyafanya. Mmoja akaanza mbele ya Allah, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili. Wazazi hawa mimi nilikuwa kidogo najiweza na nina mke wangu na watoto wangu, lakini mimi kazi yangu ni ya kwenda kuchukua kuni nikiuza, nikija nyumbani kukamua maziwa nikawapa wazazi wangu kwanza kabla ya jamaa zangu, familia yangu, mke wangu na watoto wangu kuni. Siku miongoni mwa masiku ya Rabbi nimekwenda kukata kuni, nikirudi nikikamua maziwa ni usiku saa 3 saa 4, wazazi wangu wamelala, hawajala chochote. Mimi nikasimama na jagi la maziwa katika mlango wa wazazi wangu, na huku wanangu wanizunguka wakilia mpaka wakapitiwa na usingizi, wanangu wamelala katika miguu yangu, lakini na mimi nasema hakuna atakayekunywa maziwa haya mpaka babangu na mamangu wanywe wa kwanza. Simpi yoyote, sio mke wangu, sio watoto wangu, mpaka babangu na mamangu wanywe, ndipo na wao wanywe. Asema nikakaa nikasimama bila ya kuketi mpaka alfajiri ikachomoza. Nani kati yangu mimi na wewe aweze kufanya hivi? Dakika 5 tu kasimame mlango wa babako na mamako pale mlangoni, simama tu dakika 5. Baba amekwambia tena, amekwambia kabisa niko karama. Utamwambia sasa ukifika nyumbani nipigie simu utakuja. Si ndio lugha zetu? Lakini huyu bwana asema mimi nilisimama kuanzia saa 4 usiku mpaka alfajiri ya chomoza, babangu na mamangu wainuka kuswali, walikuta niko mlangoni. Ha, kijana, kuna nini? Asema nimekuja na maziwa, mumelala njaa kwanza mwe, mbona hukuwapa watoto? Asema la, haiwezekani mpaka nyinyi kwanza mwe. Asema wakanwa wao, kisha ndio wakaamshwa watoto wakanywa. Amwambia ya Rabbi, ikiwa hili nimelifanya kwa ajili ya kutaka radhi zako, fafarij ma bina fi hadha alghar, tuondolee matatizo tulionayo. Asema jiwe lile likaondoka kidogo, lakini hakuna anayeweza kupita. Wa pili akainua mikono amwambia, ya Rabbi, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wafanyikazi, nilikuwa ni mwenye kampuni, wafanyakazi wale wafanyakazi mwisho wa mwezi na walipa, lakini siku miongoni mwa masiku nilipoona kampuni yangu yafilisika, nikawalipa wale wafanyikazi wangu wote. Jamanini, kazi yangu imefilisika, kila mmoja ashike chake, katafuteni kazi kwengine, na mimi nitaangalia hali zingine. Asema kuna mmoja yeye aliondoka kabla ya ujira wake kuchukua. Asema nikamngoja, nikaukuza ujira ule, nikaukuza kwa kununua wanyama, ngamia, mbuzi, nini. Baada ya kama miaka akaja yule bwana, amwambia, bwana, walijua mimi? Sikujui. Naambia hunijui?
Mimi ni mfanyikazi wako fulani bin fulani bin fulani. Ambia ehe, nishakukumbuka. Ambia haya, nimefuata ujira wangu. Angalia miaka. Sisi mabosi wa sasa hivi, mfanyakazi akiondoka asema golden chance never comes twice. Ishapita, imepita, hapati chewe tena, chake kimekwisha. Na lugha atasema Waswahili husema asiyekuwepo na lake halipo. Hakuna hiyo. Huyu bwana asema aliponieleza nikamfahamu. Amwambia sasa, sikiza, waona hawa wanyama unaowaona hao, mbuzi, ngamia, kondoo, mnyama yoyote unayemwona hapa ni ujira wako. Asema sikiza, usichezee. Sema sikuchezei, ulipokuwa haupo nikaukuza. Basi asema yule bwana alichunga vifaa vyote akavibeba, hakuniachia hata kidogo. Sema ya Rabbi, ikiwa hili nimelifanya kwa ajili ya radhi zako, tusamehe na utuondolee matatizo haya. Likaondoka kidogo, lakini bado. Akaja yule watatu, sema ya Rabbi, mimi ni kijana, ni yatima, nimeleleka, sikuwa na wazazi, lakini wazazi wangu waliniachiachia vijimali, lakini nilikuwa na binti ya ammi yangu. Ule binti ya ammi yangu, mashallah, amemetuka vizuri, kila nikimwangalia mimi sipati usingizi, kila nikipiga jicho hapa sipati tama hata moja la kunywa. Asema ule binti ya ami yangu akawa na matatizo chungu mzima, kila akija kwangu kuniomba nimsaidie, mimi namwambia ila kwa sharti moja tu, kwa sharti moja tu, ukishakulikamilisha hilo hakuna tatizo bana, wewe wanimaliza mimi. Kila nikiangalia huku kulia, kushoto, nyuma, mbele, hakuna mwingine wewe. Asema yule binti siku moja alidhikika, sasa hakuna budi, akaja amwambia, bana, sasa nimesalimu amri, sina pengine ndugu yangu, hapa sasa nimefika mwisho, kikomo. Haya, utakalo. Asema tukaingia chumbani, tukafunga milango yote, tukamaliza. Na hii ndio natija ya kumlea mtoto wako awe wa kiume awe wa kike kwa takwa Allah, huwa hachezewi na mtu yoyote. Asema tulipokwenda tukajiandaa tayari hapa kwa hapa, sema binti ashajiekelea, sasa ni mimi tu nimalize kazi. Asema yule binti alitoa maneno mawili tu, ittaqillah wala tafudh khataman illa bihaqiha, mwogope Mwenyezi Mungu wewe ndugu yangu wewe, na usifungue pete isipokuwa kwa haki yake. Asema nilipolisikia lile neno kwamba ittaqillah, nilipigwa na shoti kiasi fulani, katimka mbio, kachukua nguo zangu kavalia chumba chengine, kachukua makono mabeseni ya dhahabu, kaambia ndugu yangu, shika nenda zako. Hakufanya lolote. Asema ya Rabbi, ikiwa hili nimeliacha kwa ajili ya radhi zako, tuondolee matatizo haya. Jiwe lile likaondoka, wakapata njia ya kutoka. Atawassul bil a'mali salihah. A'mal ukizifanya ibtighaan liwajhi llah, ukitawassal nazo lazima matatizo utaondolewa. Na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hakuna anachokisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa matamanio ya nafsi yake, bali ni Mola ndiyo aliyemwamrisha ayazungumze. Ikhwa al-amaji, Kutawassal ni jambo ambalo twaweza, yawezekana, na ndani ya Qur'ani limethibitishwa, Yani hadithi zimethibitishwa kwa hadithi ambazo kwamba ni sahihi. Hadithi zote tulizozieleza ni asahihi, hakuna dhaifu. Qur'ani tumezieleza. Kwa hivyo twaweza, ni njia ambazo kwamba yatupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata tukiinua mikono tunapomwambia ya Rab, tuna itikadi kwamba yule anayetuombea ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atamkubalia dua yake, basi bila shaka Mwenyezi Mungu kwa itikadi zetu, kwa nia zetu, basi na Mwenyezi Mungu atatuondolea matatizo. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atubarikie, atujalie tuweze kutawassal kwa yale mambo mema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atujalie tufungukiwe matatizo tulionayo Mwenyezi Mungu kupitia baraka za Bwana Mtume, yatuondokee matatizo yote, shida, njaa, Mwenyezi Mungu aziondoshe. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi yahtadi al-muhtadun, fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina ajma'in, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.